Heshima yako.
Na asante, nashukuru.
Ukisogea kwa hivi kidogo. Baba, heshima yako.
Asante, nashukuru.
Umekuja hapa kutazama Yanga ikicheza dhidi ya KMKM.
Sahihi.
Uko tayari kushuhudia mpira huu ama una hofu yoyote kama kipindi cha nyuma?
Hapana, hapana, sina hofu. Sina hofu. Timu iko vizuri kwa sasa hivi sana tu. Na kiasi kwamba sasa inatifa faraja tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Timu inajituma, wanafuata mazingatio ya kocha, kwa hiyo wanachupara kwa kweli kwa namna moja nyingine.
Kwa upande wa pili, ama ukizungumzia Simba, walikuwa watani wenu, lakini pia tunafahamu kwamba kwa mara nne mfululizo wamechukua ubingwa. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia msimu huu Yanga wakivuta kwao, Simba wakivuta kwao. Hii haikupi pressure?
Mimi hainipi pressure kwa sababu unajua bahati nzuri Yanga na Simba kila mmoja anakuwa na msimu wake. Anaweza akachukua miaka 4 yeye, alichukua miaka 4 yeye kama yeye. Lakini wasubiri sasa itakuwa miaka 5 tutachukua Yanga. No, hiyo ndio kawaida ilivyo Yanga na Simba. Shanafahamu. Sina hofu na sina wasiwasi. Kwa sababu unajua, tizama kikosi kilivyo, tizama na hao uliomchukua yuko kocha wao leo tu. Sio kutoka wapi kocha? Ni mara yake ya mwanzo kuja kocha Afrika. Hivi unategemea wao wanafanya nini pale? Anakuja kocha pale? Si mtihani mtupu. Na mimi nakwambia ana miaka miwili yule, miezi 6 mwisho. Yule miezi 6 tu. Usitakuja kuniambia kaja na begi kubwa yule. Nguo nyingine ataziacha. Wewe utakuja, si mkaji yule anakuja kufanya nini? Hawezi. Yaani fikizo za Tanzania, mpira wa Tanzania haziwezi.
Desemba 11 mnakutana na Simba, lakini ukizungumzia mchezo wa Ngao ya Jamii mlichukua nyie kombe, lakini Julai 25 kule Kigoma waliwapiga, lakini Julai 3 nyie mliwapiga. Hauna hofu kwamba ile labda Yanga wakiwapiga Simba katika mchezo wa kwanza Yanga wanashinda, Simba akija kufuata Simba anashinda? Hii haikupi pressure
Hainipi pressure kwa sababu hiyo game inayokuja tarehe 11 tuna goli 300. Tushafunga kabisa tayari.
kuanzia leo hii?
Tangu hiyo tarehe 11 tunamalizia tu, hesabu imekwisha.
Mtajie wafungaji wa hayo mabao.
Narudia, Faisal namba moja ndio atakayefunga kwanza goli la kwanza. Ushanifahamu? Yaani kimsingi wachezaji wote kwa sababu kila anajituma ndio anaifunga. Yaani Yanga huwezi kumpanga mchezaji kusema huyu nani ni nani. Kila mmoja ana uwezo kufunga kwa sasa hivi. Umeshafahamu? Unaona mambo yanavyokwenda. Yaani kila mchezaji sasa hivi wanakwenda vizuri.
Mzee maneno anasumbua hapa kweli kweli, lakini yuko shabiki wa mnyama hapa. Shabiki wa mnyama yuko hapa. Shabiki wa mnyama yuko hapa. Shabiki wa mnyama, mambo?
Fresh tu.
Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Himidi Abdalla Simba maarufu Ronaldo.
Ronaldo yuko hapa, mzee maneno yuko hapa, mzee mwingine yuko hapa. Haikupi pressure wewe na hizi sifa na tambo ambazo wanazisema kwamba msimu huu Yanga wanachukua ubingwa?
Simba ndio baba lao kama kawaida. Na msimu huu kama kawaida tumechukua mara 4 na mara hii tutachukua tena kama kawaida tukijaliwa.
Kocha wenu umempokeaje nyinyi?
Kocha wetu tumempokea vizuri kwa mikono miwili, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakaa na atatufanyia vizuri.
Kwa msimu huu labda katika mechi za mwanzoni, japokuwa mpaka sasa Simba hajafungwa katika upande wake, mechi zimekuwa kama ngumu kwa Simba. Labda pengine wewe kama shabiki hii inakuumiza kiasi gani, na ukizingatia kuna wazee kama kina mzee maneno hapa mnakutana nao vijiweni?
Hii inakuwa mistake ya mchezo, lakini unapofanya kosa mwenzio anajikaribisha. Kwa maana hiyo mimi natarajia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mchezo unaofuata na hiyo tarehe 21 kama sikosea, tarehe 11.
11.
Kama kawaida tu Yanga tunamla tu. Una mzee Kagere hapo. Kama kawaida tu na wenziwe. Dakika 15 tu tunawafunga Yanga bila sosote.
Hii kauli kwamba Simba mna wazee sana haikuumizi, ama pengine wakizungumza wazee kama hawa wakitamba juu ya Faisal, wewe haikuumizi?
Faisal mtoto mdogo tu kwetu si. Faisal sisi tumemlea wenyewe tu hapa Zanzibar bana. Shafahamu. Kama kawaida tu Yanga tuwafunga, Yanga si wake zetu tu bila sosote.
Toka Haji Manara ameondoka, tunakumbuka mashabiki wengi wa Simba walihamia upande wa Yanga. Wewe shabiki wa Simba hauna mpango huo
Mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpango huo Mwenyezi Mungu atanusuru. Atanusuru hata siku moja, hata siku moja sisubutu.
kwenda Yanga? Hebu pia bwana.
Walai lazim naelekea Alkaba huko.
Hapa yuko mwingine hapa, mzee mwenye maneno yake. Heshima yako baba.
Asante, nashukuru. Vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Salumu Mtumbukie.
Salumu, uko hapa, umejiandaaje na msimu huu, lakini pia mchezo wa leo dhidi ya KMKM?
Yaani leo tunachukua ushindi goli 2-0 tunawapiga hapa. Na bado mnyama tunamsubiri. Mnyama lazima tumpige mwaka huu. Tumeshajiandaa vizuri, tuna uhakika na kikosi chetu. Ukiangalia mchezo wanaocheza Yanga sasa hivi sio kama wenzetu butua butua za kila siku.
Naona butua butua buti. Angalia kwanza Boko siku ile anampiga mtu kipepsi bila hata sababu yoyote, anaacha mpira anakwenda kumpiga. Nina uhakika tunachokifanya sasa hivi. Hata wewe mwenyewe shahidi dada. Au amini hilo? Si unaona hapa? Yaani hilo halina shaka. Mwaka huu ubingwa wetu tunachukua. Tarehe 11 tunawapiga. Kama kawaida tu.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba. Yuko hapa muuza korosho hizi. Na shabiki wa Yanga?
Tena sana tu. Kwa jina naitwa Ahmad Abdalla Matengula, ni mkazi wa Dar es Salaam hapo Maji Matitu nakaa. Nasemaje? Ninavyosema mimi nasema kwanza haya ni mazoezi, ni mazoezi kama maji ya kunywa. Haya leo haya. Na nina hakika leo hapo ni goli 3. Tunampiga huyu KMKM. Na huyu KMKM huyu ni wa kawaida sana. Tunacheza naye kama mazoezi tu, lakini tunampiga goli 3 ila mazoezi. Hiyo salamu ya kwanza. Salamu ya pili, yani naona kuchelewa tarehe 11 naiona iko mbali. Naomba isogezwe. Na hii leo mechi ya kirafiki leo kiingilio tumeingilia shilingi 5,000 5,000. Mechi ya kirafiki. VIP kule shilingi 10,000. Tunawapa salamu hizo kwanza wana Simba wote mjue. Leo hivi tumeingia shilingi 5,000 mzunguko, 10,000 ni VIP. Leo mechi ya kirafiki. Na tunasemaje tarehe 20 hiyo, tarehe 11 mzunguko 20,000 tunahitaji watu wa Yanga. Huo mzunguko watu 20,000 tunavyohitaji sisi watu wa Yanga. Tunawapa salamu watu wa Simba mjue mzunguko 20,000 hapo Taifa. Na tarehe 11 tunaona iko mbali, tuzudi tupunguzieni. Hata tarehe 20 ya mwezi wa 11 au tunahitaji mechi ifanyike. Na tunafanya kitu kimoja. Tunampeni salamu dirisha dogo, mke mnajua, msije mkaumia vichwa. Na uhakika lazima muanguke katika uwanja wa Taifa pale, mnakula magoli, mnadondoka, mnafariki. Na dirisha dogo, napeni salamu dirisha dogo. Siongei mengi, maana nikiongea mnaweza mkasema kwamba mimi ninajua, wakati mimi ninajua lakini bado namwekeni kipolo.
Naam, shukrani sana. Mtazamaji wa Global TV, hapa ni katika uwanja wa Amaan Zanzibar, ambapo mechi kati ya Yanga dhidi ya KMKM inachezwa hapa. Tusubirie kwa dakika zote 90 kitu gani kitajiri hapa, lakini mashabiki wa Yanga wenyewe kama kina Mzee Maneno na wazee wengine wanakuambia ni ushindi tu ambao
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawataarifu umma wa Watanzania kuwa inaandaa maonyesho ya 6 ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 9 Disemba 2021. Maonyesho haya yatakayoenda sambamba na sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika yana kauli mbiu isemayo tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania, ikihamasisha Tanzania kutumia bidhaa bora zinazozalishwa na viwanda hapa nchini. Maonyesho haya yatafanyika kwenye uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere Sabasaba. Kwa ushiriki au maelezo zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia barua pepe sac@tantrade.go.tz, Instagram @TanTradeTZ, Facebook TanTrade Tanzania na Twitter TanTrade Page, au piga simu namba 0758001021.